Naam, basi tunasonga mbele na sehemu hii hapa ya 49 ya kitu anaita Edge City. Kama kawaida ni kutoka Wakali Kwanza Production. Kumbuka tuko pia na Big Boss Bangata kutoka Singidani, chali yangu wa kweli kabisa, bila kumsahau Baba Akram kutoka Moshi, Amani Studio kama kawaida wakizidi kutuwakilisha pande zile pale. Binti Kuinong wakati alikuwa akirudi maeneo haya, hakika alijaribu kuangalia kilichokuwa kimetokea katika mji wao, hakuweza kujua hata watu waliokuwepo huku wako wapi. Jamaa alitizama ile jeraha ambalo binti ndo alikuwa amemsababishia. Hakika damu nyingi zilimtoka. Alifikiria anafanya nini. Yote ni kwa sababu ya mapenzi. Ukijilegeza kwenye mapenzi ndio hivyo mwanangu, imekula kwako. Alikuwa ameumia sana. Alichukua pombe kali akaweka kwenye ile jeraha ili kutoa ile sumu, huku anasikilizia maumivu ya hatari. Mara binti alimkusanya Kuinong, akaambia we binti bado haamini kama mtu anaweza kawa naye mbali. Maona hiyo?
你跟我说，你会放下仇恨，带方林走的。
Anasema najua binti Fangling kile alichokuwa amekifanya, najua alichokutendea yeye na babake, ila naamini kwamba utakaa sawa, kila kitu kitakwenda vizuri.
为什么你还是不？
之前
Anasema sasa hivi namchukia kila mtu, hakuna anayemwamini, namchukia kila mtu kutokana na kile kilichotokea.
不可能。方林为了你，
Anasema mtu mbaya ni Fangling, alishindwa kuyatetea mapenzi yake, badala yake akaamua kumtetea babake,
都不要。
放
na hili ndio tatizo.
他亲手熬的汤里，那碗汤
Nitaangalia kitu cha kufanya,
我全上当了，
lazima nijue nitafanya nini,
一口气把所有汤都喝掉了。
sijui ninafanya nini katika hali kama hii.
怎么，你还要替他杀我吗？其实他根本就用不着你保护他。当初马空军让你活着，是因为
Alimweleza kwamba kwa sasa hivi wala hajisikii kuwa na mwanamke yote. Hakika kwa kile kilichotokea anajali zaidi kuhusu mama yake.
要你了。
Mwanzo aliamua kurudi katika njia anayoona kwamba yeye ni sawa, lakini alikuja kugundua kumbe wakati mwingine hata visasi vinatakiwa vitawale ili maisha yaweze kwenda, kwa sababu kisasi cha nyuma ndicho kilichoweza kusababisha yote yakatokea.
当时，
按你说的，
Anasema hilo najua, lakini hakuna sababu ya kujichukia.
我已经……
Mbona hata mimi pia nimepita katika kipindi kigumu, nimepitia mambo mengi magumu na mazito, lakini sikukata tamaa.
那你告，
Nimejaribu kuangalia kipi cha kufanya katika maisha yangu, nitengeneze wapi, nijaribu kuweka wapi sawa ili mambo yaende.
总之你现在自由了，
Binti alikosa hata amani, alilia kama mtoto mdogo,
真没想到，
alilia kama mtoto mdogo.
以前那么热闹的无名区，居然只剩下我们两个最不爱看热闹的人。看来一切都已经结束了。
一切还没有结束，现在才刚刚开始。
Naam, anasema lazima tuangalie
去找马空群，
做的事情，
Ma Kongsan, tutamfanyeje mtu? Anasema mtu atakufa kwa kutumia panga langu. Jamaa akabeba panga lake, anataka kwenda kumtafuta Ma Kongam, mtu ambaye ni adui yake mkubwa. Lakini kazi iko hapo tena, vita ya ukweli, vita ambayo hajui mwisho wake itakuwaje.
我来帮
我要永远记住我自己犯下的错。
Anasema isikupe tabu, nitajua nini nafanya.
傅红雪，
Akaambia Foshen,
带我走吧。
najua kwamba kuna kitu ambacho kipo kwako, na hiki kitu kimekuwa pia kikiingia kwenye moyo wangu.
我不知道我该去哪。
Anasema sijui cha kufanya, sijui nikwambieje, Lakini nikikumbuka yale tuliyofanya tukiwa watoto, inanisababisha kila wakati nikufikirie mara mbili mbili.
这片
Nione umuhimu wako, nione kwamba wewe una umuhimu gani kwangu. Thamani yako nimejaribu kuichekecha na kuifikiria kwa makini na kugundua kwamba wewe ni mtu sahihi kabisa kwangu. Pamoja na kwamba dadangu kwa kupenda, ila mimi naona kwamba una umuhimu mkubwa kwangu kuliko mtu mwingine yote. Kwa sababu mimi ni mtu niliyepoteza hope, ni mtu niliyepoteza matumaini, na sijui itakuwaje hapo baadaye.
带我离
我是一个要
Anasema sahau kuhusu mapenzi, sahau kuhusu future, wala hope, wala matumaini ya kuwa na mimi. Kwa sababu mimi sina hope yoyote, sina matumaini yoyote. Hata mimi ni mtu niliyekwisha kata tamaa. Sijisikii kama nitakuja kuwa hata na familia baadaye. Binti anampenda sana, lakini sasa ndio hivyo. Kila mmoja anajikuta hana future wala hana matumaini. Kila mmoja ameichukia dunia na kuiona dunia ni mbaya. Wow. Mtaalamu anaondoka. I say. Binti alitaka aungane na mtu huyo. Lakini wakati huo huku sasa, ukiona hizi alama ujue tu hapo kunakaa watu ambao sio. Umeona maeneo ambayo sio sawa. Ni panga tu zinanolewa huko, watu wanaishi kwa mashaka mashaka. Panga tu zinapita mzenani. Kwa sababu huku ni maeneo ambayo ni hatarishi mno. Basi wakati wa Yekai naye akamchukua binti Dingling, wakafika maeneo hayo kujaribu kutafuta hifadhi, kwa sababu kule makao yao yote yamesambaratishwa. Kwanza walitoka kwa bahati. Yaani wakimwona tu mgeni wanaficha mapanga huku nyuma, wanajua hapa shughuli. Yaani mtaani noma. Na wanajua kabisa wengi wanaokuja hapa ni kwa ajili ya kupora, na wao wanafanya biashara za kuuza pombe nini. Kwa hiyo wanajua hapa kudhulumiwa ni dakika sifuri. Watu wameficha visu huku makalioni. Jamani, karibuni wateja. Wateja wakakaribishwa pale, wanajua hao wanahitaji msaada na atawachia chenji kidogo. Lakini ukileta za kuleta hapa panga zinatembea.
老板有金，
Anasema jamani, mtu tumeumia sana, mleteni huduma, maji nini, hata kama kuna chakula pia leta, si unajua wana njaa. Kaambia acha wenge namna hiyo. Unaagiza vitu vyote hivyo na hela.
不管，
Kaambia hela kitu gani? Wewe tunakula hapa tunapiga mbele. Hata kama ni maji tunakaletewa huduma pale haraka haraka.
好的，
Sasa pesa sijui kama iko.
来，赶紧。
Lakini Yekai alipotazama mazingira yaliyoko hapa akahisi hawa jamaa ni nyamera. Hey, nini?
这什么呀？
Mwanangu kitu gani?
我要
Akaambiwa sijui anatuuzia sumu, sijui nini.
独生者什么？
Sasa nini mbona umetema ghafla?
对我叶开来说，最好
Kaambia nini? Kaambia ni pombe ndio imetoka jikoni sasa hivi. Si unajua zile gongo.
是
Kwa hiyo ya moto bado. Ah, binti akasema Mungu wangu, sasa hapa wakinywa itakuwaje? Si watalewa. Na wakilewa inakuwaje? Watu wamficha visu huko, ukizulumu tu unakutana na visu vya kila mahali.
再来点。
Kaambia tunywe tu mwanangu, hamna shida. Wakajisevia pale. Vipi? Akaambia iko sawa, hamna shida.
是从哪儿？
Wateja hapa tuna uhakika wa kupiga hela. Unajua kuna mteja akija unajua kabisa hapa kama wewe ni mchanjaji. Unajua kabisa hapa tayari ushajikoka gomba nini, bigiji zake, viroba vya kutosha. Maisha yanaenda.
我这儿来呀，绝对安全。
Hawa jamaa leo wako vizuri kweli. Sasa nao walishasoma alama za nyakati wakajua hapa ukifanya pia mchezo unalizwa. Yaani hawa nao hawakuachi bure, wanakusachi kila kitu. So unaona wakaangusha gari. Hiyo pombe ni shida. Wakaangusha gari. Ambazo hawa kwetu hawa tayari uhakika.
这么虚弱，
Anasema hiyo uhakika 100%.
倒是这丫头。
Yaani nyinyi mnakuja tu kichwa kichwa kwenye miji ya watu. Eh? Mnafikiri sisi tunaishije huku? Tunakaa kumbe jamaa awe avuta kisu. Binti Dingling ni moto, alimbonyeza. Ha, alitoka moshi. Yekai alimpiga na kiti. Mnajifanya wajanja eh?
托世家
Unafikiri sisi ni maboya? Hatukunywa sasa hivi tu yenu.
Sasa hivi ndo tunainywa. Haya, semeni.
那是我有眼不识泰
Sasa tusameni tu jamani. Unajua huku ni mjini, kila mmoja anaishi kwa swaga zake.
我们只是
Kaambia sasa hapa mmekosea, mmeingia choo cha kike. Kawabonyeza kawagandisha. Hapa mwakani ndio mnaamka hapa. Wamegandisha. Naona naenda wapi?
别急着走，去做事。
Unataka kwenda wapi? Mnajifanya wajanja eh?
大侠，他们
Basi tusame, mimi ni mfanyakazi tu, huyu na ndio mtu na mkeo wao ndio style zao, ndio swaga zao.
是
Na wewe ndio unajifunza ili baadaye na wewe utengeneze ya kwako uishi kwa swaga hizi eh?
找你上刀山下告诉
Sasa kwa taarifa yako, hapa nyinyi ndio mtakuwa hawa nimewagandisha mpaka mwakani.
的大
Ndio nitakuja kuwagandua wakifa na njaa kazi kwao.
妈，
Mwanangu, tusamee, unamjua Makongam?
我再问你，
Kamba Makongam namfahamu. Sasa tuambie wapi Makongam amepita huko?
乖，
Haya, nenda. Jamaa alichomoka, alikimbia huyu. Sijui kama atarudi huko. Na hii biashara sijui kama ataifanya tena.
啊，
Aha, sasa hawa wawili inakuwaje? Tunawafanyeje hao? Ni kuwasachi kama wana chochote kitu, kama hao walikuwa wanataka kutumaliza, inabidi na sisi sasa nafasi yetu tuwamalize kimtindo. Hii ndio itakuwa sawa.
他又能做些什么呢？
Naam.
他倔得跟头驴似的，你拉得回来吗？
拉不动也得拉，要不然他不但毁了自己，也会毁了所有的人。
自从遇上
Haya, binti akamwambia, lakini si tuendelee na safari yetu, tuachane na nyumba za watu.
这样一个人，
Haitakuwa faida si kukaa huku, au unasemaje?
我属猫的，
Kaambia, lakini ona maneno mengi sana, wakati mwingine hata nashindwa kuelewa.
也有用完。
Kaambia ni sawa, lakini hivi nilivyokuambia ndio maana yake.
我向你保证，等
Kaambia isikupe tabu,
我一定跟你回
mambo mazuri huwa hataki haraka, si ndio? Basi sawa, nimekuelewa. Wakapinga kabisa.
一言。
Ah, napinga nini na wewe? Teme bana. Haya, binti anafurahi kweli. Sasa mtaalamia huku anakwenda, binti anamfuata nyuma. Fushen, bibie Quinong anamfuata nyuma. Anajua mtu ataangukia hapa, ataangukia hapa. Unajua damu nyingi sana zimemtoka. Kwa hiyo jinsi anapokwenda damu naye inazidi kutoka na binti anamfuata nyuma. Akijua huyu, yani kama vile fisi anavyomfuata mtu akiwa na mkono ukiwa unaenda hivi. Unajua fisi akiwa na njaa, jinsi unavyorusha mkono mbele nyuma, anajua utaanguka, kwa hiyo naye anafuata. Sasa hatua zikazidi kupungua. Jinsi anavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kuchoka. Damu nyingi zimemtoka. Umeona hiyo? Binti anamfuata nyuma ili kujua nini kitakachomtokea mtu huyo, asije akampoteza peke yake. Jamaa alienda akaenda akaenda akaenda, wow, hatimaye akahisi kama vile kuna kitu, lakini anajua nyuma binti yuko. Aliruka namna hiyo. Unaona, si huyo hapo mtu alikuwa anamnyatia, alimshushaje? Utaamini mtu alikuwa mgonjwa. Alimteremsha na teke zito.
唐初
Akaambia usione mimi naenda ukafikiri nakufa leo. Unaweza kakao unasubiria nife sifi.
有多少人？
Nani kakutuma unifuatilie? Sasa kumbe nyamera ziko za kutosha. Kuda deki. Sasa ndo atajua umuhimu wa ule binti. Binti akajua chali yake amewekwa kati na anampenda kinyama. Wewe unafikiri inakuwaje hapo?
路，
Ah, mmeamua kujitokeza eh? Sasa twende kazi. Hapo ukapigwa mkono bablai. Kwani chali anafaa? Yaani utafikiri uko disco. Cheki watu wanapopewa shughuli. Alo. Che. Yebo. Abo. Che. Watu wanabonyezwa. Kibo cha ndede akaambiwa we tawaua nyie.
马红军。
Kaa kushoto. Nani kawatuma? Akaambiwa Mankongam. Ndio kawatuma. Yuko wapi? Sema Mankongam yuko wapi? Alimnyongea hapo na panga yake. Mara akajisikia vibaya, damu zinamtoka. Jamaa akaona kumbe marehemu alichomoka. Wazee twendeni. Hii namba haifai. Wakakimbia. Binti naye akamwahi mtu wake pale chap. Fushen, vipi? Sasa jamaa ile sumu bado inamla taratibu. Siku zinavyozidi kwenda, taki mwanamke mguse.
Anajua wanawake ni sumu wao. Hawa wanawake ni nuksi. Wow. Haya, huku mjini binti kabidi akatafute dawa za kumsaidia mtu huyo aweze kuwa sawa, aweze kwenda sawa.
解乌云蔽日的毒。
Kamtafutia na sehemu ya kupumzika, kaambia sikiliza, bado huko vizuri, unatakiwa ujiangalie, uangalie pia na afya yako, ujue itakuwaje. Jamaa alisimama namna hiyo, eti nini tatizo?
哪儿？
我时间不
Anasema sikuamini kama Fangling angeweza kunifanyia hivi. Unajua hakuna kitu kibaya kama uwe na mpenzi wako alafu yule mpenzi wako unamtetea, lakini kumbe yeye yuko tofauti kabisa na wewe, anakwenda separate na wewe. Hii ilisababisha ajichukia, wachukia hata na wanawake wote. Lakini binti bado, umeona hiyo kiatu, sijui ndio inaitwaje hiyo mwanangu. Maana siku hizi kuna kila style, sijui ndio swaga style hiyo. Haya, binti bado anamfuata, anajua huyu mtu anahitaji msaada wake, hata kama ni jasiri kiasi gani, lazima anahitaji msaada wake. Ni kweli huyu mtu hali yake si nzuri, alishatobolewa tobolewa, ana sumu mwilini mwake, bado ana majeraha makubwa ya kutosha. Na maana ili aweze kuwa sawa, lazima apate mtu wa kumsaidia. Sasa akaingia hotelini akaagiza chakula. Binti yuko hapo. Sasa huku hotelini nako, si unajua tena. Kaona, kale kabinti kazuri mwanangu, aka tukikapata kama waiter inapendezaje, wateja nyumi. Unajua kabisa hapo.
得
Kaambia nini hawa watu wanazungumza kitu gani? Kula tu polepole, sio na wasiwasi, mimi nakulinda. Na kweli binti ni mkali. Huyu binti alikuwa anafanya kazi sehemu moja inaitwa Nameless Pavilion, tena dansa Kuinong, kama tulivyokuwa tumeona dansa wa kuimba. Sasa ukigusa hiyo panga yake
下去，
ambaye ondoka hapa. Yaani ilibidi arudi mwenyewe, maana muziki wa mtu si mchezo. Arudisha, akamwambia wewe shika hiyo hapo, kawalipe.
身体，
Dhahabu ndio inatolewa kama malipo au silver. Jamaa anaendelea kupiga tambi taratibu. Binti anamwonea huruma, anataka amsaidie kisha anafika salama safari yake.
你的身体会吃不消。
Wapi unakoelekea?
你放心。
Anasema sijui hata anaelekea wapi, lakini lengo langu ni kumtafuta Mako Ngama mpaka nihakikishe mtu nampata na kumuua. Sitaweza kwenda kokote bila kumpata mtu huyo.
最浓，
Mara watoto wadogi nao wamefika, wale madogire.
什么时候来？
Wakaona mtoto mzuri. Awe mtoto mrembo wewe, umetokea wapi? Kigambonino ni au Bongonyo?
我不
Eh? Eti mtoto vipi hapa? Jamaa si wakaanza kumpiga sound mtoto. Sasa unajua zile swaga za watoto wa mbwa. Yaani wao wanaga swaga, swaga zao ni za kutaka kuchukua kibabe. Sasa siku hizi hiyo style ya mnaga. Mtoto wewe umetoka Bongonyo au? Eh?
咱们可是老
Au Kigambonino? Wakaanza.
忘了，
Eh? Hebu tuambie. Sasa jamaa hii kitu apendagi. Jamaa anaendelea kula hata wawazi. Jua wakileta soa hapo wakimgusa, hiyo shughuli watakayokutana nayo ni Mungu anajua.
男人啊，
Eti bana, vipi mwanangu?
谁不好，还找了这么个穷小子，
Inakuwaje hapa? Chaya. Akaona sasa wanaingilia pabaya. Kaambia wazee, mmetumwa au mmeagizwa?
这就是他
Halafu hii nini? Hii chakula hii inafaa kwanza, tuna njaa, tunakula hapa alafu tunaenda piga mzigo kirahisi. Huku tumeshiba.
看上你，们走，现在非得嫁给这个穷小子，
Tunaelewa tena? Sisi ndo wataalamia wenyewe. Watoto wa Dogire. Hatunaga shida. Kaambia hii leo tunaikwarua hii. So akamwona jamaa mpole mpole akajua huyu ni Mnyaturu huyu.
你怎么
Kosa.
五虎断门刀，
Akaambia wazee, naomba mpotee. Yaani kama mnajipenda, kama mnajitaka, piteni hivi.
但我认识这把，
Yaani sijui kaambia utatufanya nini?
知道就
Yaani sekunde mbili tu. Jamaa ajui hata damu imetoka hapo. Unajua kuna sehemu unaweza ukakatwa, yaani ashamuandika hapo kwamba wewe ni shoga. Naam.
让把空
Hii ni sehemu ya 49.
去找他。
Nini kinatokea katika sehemu ya 50 ya kitu anaita Edge City?